Lakini pia kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa awamu ya sita, kwa kazi kubwa ambayo tunaona serikali inafanya hasa katika kuangalia maslahi mazima ya watumishi. Tumekuwa na kilio cha muda mrefu cha vitendea kazi kwa watumishi na sasa hivi tumeona vinatekelezwa kwa vitendo. Leo hii tuko hapa kwa ajili ya kukabidhi pikipiki hizi, ziko 8 mkurugenzi au 7? Pikipiki 8 kwa ajili ya halmashauri yetu ya Sengerema. Hii ni kazi kubwa ambayo imefanyika. Na sio hizi tu, kwa ujumla ukiangalia Sengerema na Buchosa tumepokea kama pikipiki 14 kwa ajili ya watendaji, ambapo za Buchosa zilishakabidhiwa na leo hii wanakabidhiwa hawa wa Sengerema. Kwa hiyo unaona kupitia pikipiki hizi tunategemea kazi za watendaji zinakwenda kurahisishwa. Wamekuwa wakilalamika kwamba kufika kwenye makao makuu imekuwa ni ngumu, na ndio maana serikali imeleta hizi kwa awamu ya kwanza na kipaumbele zimetolewa kwenye kata zile ambazo zipo pembezoni ili ziweze kufika halmashauri kwa karibu zaidi na kuweza kutekeleza majukumu yangu. Kwa hiyo ni imani yangu watendaji tunavyowakabidhi pikipiki hizi, mwende mkathamini sana, mjue kwamba hii ni kodi, hii ni pesa ya Watanzania imetumika hapo. Kwa hiyo mkipewa nyinyi na mkafanya vizuri na mkazitunza vizuri, itatoa moyo kwa serikali kuendelea pia kuwajali na wengine ambao wamebakia, kwa sababu tunategemea na wenyewe pia wataletewa. Kwa hiyo tulikuwa tunakaa tunajadiliana, tunawakabidhi, lakini tukishawakabidhi tutaweka utaratibu wa nyinyi wote. Tumeongea na OCD angalau waweze kukaa nao wapate semina kidogo kwa jinsi gani ya kutumia, kwa sababu tunashuhudia watendaji wetu wengine, watumishi wengine pia wakipata ajali. Hata jana tumetoka kumpoteza mwingine, mnafahamu, kwa ajili ya ajali ya pikipiki. Kwa hiyo pikipiki ni chombo cha moto kama ilivyo magari mengine na vyombo vingine vya moto, vinahitaji ustaarabu, vinahitaji matumizi yake yawe sahihi. Wasipofanya matumizi yakawa sahihi, nilikuwa nawaambia wao wenyewe watazilaumu pikipiki, kumbe inawezekana ikawa ni wao wenyewe. Hatukatai ajali zipo, lakini kila siku tunakumbushwa kuwa makini. Kwa mwaka huu wa fedha tu wilaya yetu imepokea karibu pikipiki 83 ambazo zimetoka serikalini. Kwa hiyo utaona kwamba tuna pikipiki nyingi ambazo zimekuja katika kurahisisha utendaji kazi wa watumishi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, lakini pia tunashukuru serikali kwa kuona kwamba ipo haja watumishi hawa kwa ajili ya kuwezeshwa vitendea kazi, na naamini na wao sasa kama nilivyosema watakwenda kuzitunza na kuhakikisha kwamba zinadumu ili ziweze kutoa tija tuliokuwa tunaitegemea.
Mimi kwa jina naitwa Emmanuel Ndalawa Nhalalile, mtendaji wa kata ya Chifufu. Kwa kweli tunaishukuru serikali kwa kutupa vyombo vya usafiri kwa ajili ya kuturahisishia shughuli za kazi, hususan mapato ya serikali kwenye ukusanyaji kule. Mfano mimi kutoka kule kuja halmashauri ni kilomita 50. Kwa hiyo imeturahisisha usafirishaji, unapoleta taarifa, kuleta taarifa za mapato ni jambo la msingi. Kwa hiyo tunaomba tu waendelee kutupa ili watendaji wote tutoshe, kwa sababu hizi ni mwanzo na watendaji wenzangu waweze kupata usafiri ili shughuli za utendaji ziweze kufanyikia.
Kwa majina naitwa Mangili Mahagala Sita, ni kaimu mtendaji wa kata ya Buzilasoga. Kwanza naanza kumshukuru Mama Samia ambaye anaongoza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupatia hizi pikipiki. Hivyo hizi pikipiki zinarahisisha usafiri kufikia kwa uwezo wa kufikia vitongoji, vijiji ili kutimiza shughuli za maendeleo kwa kuhamasisha wananchi.
Zamani mlikuwa mnahangaikaje?
Zamani tulikuwa tunahangaika. Kwanza ukihitajika kwenye kitongoji hapo kuna dharura, lazima upande pikipiki boda boda. Boda boda na kupika shilingi 5,000, 4,000, 5,000, 6,000. Sasa hapo ilikuwa ni changamoto kwa kweli.
Naitwa Mariam Nyangali kutoka kata ya Buyagu. Tunashukuru tumepata usafiri utaturahisishia kazi kwa sababu tunatembea vijiji vingi, tulikuwa tunatumia gharama nyingi, lakini sasa walau tumerahisishiwa na tumepunguziwa gharama. Kwa hiyo tutafikia maeneo yote mpaka vitongoji kwa urahisi.
Bye. Tunaenda kwa mkurugenzi.